Simba usiku huu wametoa tangazo lingine baada ya lile tangazo la mchana la kuonesha wamemalizana na Fadlu Davids na kuonesha kwamba kocha ambaye atakaimu mazoezi na kuendesha klabu, kuonesha kwamba atasimamia Selemani Matola. Hatimaye usiku huu limetoka tangazo, sio muda mrefu sana, tangazo likionyesha coach Hemedi Suleiman Morocco akikaimu nafasi ya kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club baada ya, kwa sababu huyu Hemedi Suleiman Morocco tujue moja kwa moja ni kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars. Hii ina maana gani? Maana yake ni kwamba Simba wameona hii ni sehemu sahihi, kwa sababu huyu kocha amekizi vigezo vyote, ataikaimu hii nafasi kwa kipindi hiki ambacho wakiwa kwenye mchakato wa kutafuta kocha mwingine ambaye ataivusha Simba na kwenda kwenye nchi ya ahadi na kuifanya Simba irudi tena kuwa imara, kuwa strong. Maana yake hapa chini ya Hemedi Suleiman Morocco, Hemedi ni muda wake sasa wa kuonesha kwenye ngazi ya vilabu kote, achana kote alipopitia akiwa na timu ya taifa. Sasa hivi ni muda mwafaka sasa ndani ya Simba Sports Club kuonyesha uwezo wake na kuaminiwa kama alivyoaminiwa kwenye timu ya taifa. Maana yake anaenda kutengeneza CV nyingine kwenye klabu kubwa ambayo anapaswa kuonyesha uwezo wake akiwa coach wa muda, caretaker, maana yake inaitwa caretaker. So inawezekana ikawa kocha wa muda na ndio inawezekana kikawa kibarua cha kudumu kama atakuwa anapata matokeo ambayo wanasimba watakuwa wanahitaji. Hii ni nafasi sahihi na ni nafasi adimu kwa mzawa kupata kuifundisha timu kama Simba. Hii itampa improvement kubwa sana na pongezi za dhati zimetoka kwa upande wa Simba kwenda kwa TFF, maana huyu alikuwa kocha wa timu ya taifa, tusisahau. So Simba na mchezo na Gaborone United ambayo mchezo utafanyika tarehe 28. Maana yake wangeendelea kukaimu Matola, so Matola asingekaa kwenye benchi. Ndio maana Simba wamelazimika kwa haraka sana, huku wakiangalia michakato mingine kwa haraka sana, kuangalia kocha mzawa ni nani anafaa. Na tukumbuke Morocco anafanya kazi na Juma Mgunda, anafanya kazi na coach Julio. Hawa wote ni technical bench la timu ya taifa. Maana yake hatuwezi jua kwamba ataenda nao wote kwenye klabu ya Simba ili kuboresha uwezo, ili kuboresha kulifanya liwe benchi pana la ufundi. Maana yake tunasubiri muda utakapofika, maana inaonesha ni wazi tutamshuhudia kuanzia mchezo wa ligi kuu ambao utachezwa siku ya Alhamisi. Tutamshuhudia Hemedi Suleiman Morocco akikaa kwenye benchi, tutamshuhudia akiwepo na Matola akiwa kama kocha msaidizi. So Simba ni ile ile, Simba imepata kocha sasa. Maana yake twende tukashuhudia ubora wa kocha huyu mpya ambaye aliopatikana, japokuwa tunamjua wale wengi tunatambua ubora wake akiwa anafundisha timu ya taifa na timu mbalimbali alizopita. Ni kocha muumini na ni kocha muumini haswa kwa vijana, akiwaamini vijana kwenye utendaji kazi wake. Tusubiri kuona Simba mpya yenye wachezaji walio bora, yenye viwango vizuri. Tuone chini ya Hemedi Suleiman Morocco Simba inaenda kuwa bora zaidi. Maana yake huu ni muda sahihi sasa wa vijana kupambana kuonesha uwezo wao, maana huyu ni kocha mpya na anawajua baadhi ya wachezaji mbalimbali waliokuwa ndani ya klabu ya Simba, maana wengi wao huwaga anawafundisha wakiwa kwenye timu ya taifa. Ni muda mwafaka sasa, kocha mpya kuleta mbinu mpya, wana Simba wampokee. Wana Simba wanapaswa kuenjoy wakiwa na Hemedi Suleiman Morocco. Huyu ni mzawa haswa.